Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu wote ambao mnanifuatilia, wanafamilia wa St. Alban TV. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Tuna kila sababu ya kusimama mbele zake na kumshukuru kwa ajili ya siku njema, siku ya baraka ambayo ametupa. Na kabla ya kuanza kile ambacho natamani nikizungumze kwa ufupi asubuhi ya leo, ninaomba dakika zako chache alafu tuombe. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, ninakuja kwako kwa utukufu wako nikikushukuru. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu umetupa asubuhi njema, njema sana iliyokubaliwa na wewe. Tunakutukuza, tunaliinua jina lako. Asante kwa mawazo mema unayotuwazia. Maandiko yanasema unayejua mawazo unayotuwazia si ya mabaya, bali ni kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Asante e Bwana kwa sababu ya mawazo mema unayotuwazia kama maandiko yanavyosema. Ni asubuhi nyingine tena, ni siku nyingine tena umetupa e Bwana, nasi tuko tayari kwenda pamoja na wewe, maana tunajua kila safari ambayo tumeanza na wewe tutafika ng'ambo salama. Katika jina la Yesu Kristo tunaianza siku ya leo na wewe, tunaomba utuatamie e Bwana, tunaomba utufunike kwa nguvu zako, tunaomba mkono wako wa kuume uende pamoja na sisi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kazi zetu na kila tutakachokifanya kwa neno au kwa tendo, uvitatamie vyote kwa mkono wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Matokeo ambayo tunayatamani utupatie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, amen. Basi niwakaribishe katika kipindi chetu cha sala ya asubuhi, na ninaomba nisome mstari mmoja hapa, alafu tutatafakari mimi na wewe kwa dakika hizi chache, na tutakapokuwa tumefika mwisho tutapata muda wa kuomba kwa ajili ya kile ambacho tumekipata katika mstari huu ambao tumepewa asubuhi ya leo. Na ninaomba nisome kama ulivyoandikwa. Ninasoma Yakobo 5 mstari wa 13 na nitasogea mpaka mstari wa 17. Yakobo 5:13 na nitasogea mpaka mstari wa 17. Kwa hiyo niombe usikivu wako wa dakika chache, lakini pia niombe ufahamu wako kwa dakika chache, tupate kuona kile ambacho Mungu ametaka kusema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Alafu tunapewa majibu, na aombe. Na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Okay, naomba tuendelee. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, na hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, na hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Na hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 15, mstari wa 16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Muda wa miaka 3 na miezi 6. Muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Okay, nakushukuru sana, nakushukuru sana wewe ambaye uko pamoja na mimi na ambao mnaendelea kujiunga sahihi. Naomba nianze kuzungumza mambo machache hapa kwenye mistari ambayo tumepewa asubuhi ya leo. Maandiko yanasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Kama umepatikana na mabaya, kuna watu ambao wakipatikana na mabaya huwa wanatafuta mashosti zao, huwa wanatafuta marafiki zao, huwa wanatafuta watu wa kuwatia moyo. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Yaani unapopata jambo lolote baya kwenye maisha yako, unapopata wito wa jambo lolote ambalo sio zuri kwenye maisha yako, Biblia inakutaka uombe. Maandiko yanakutaka uombe. Oh, mtumishi wa Mungu, nimegundua kwamba mimi ni mgonjwa. Maandiko yanasema uombe. Sio mtafute daktari, kwa sababu kuna magonjwa mengine sio magonjwa. Magonjwa mengine ni maroho, magonjwa mengine ni mapepo. Na ukienda kwa daktari ukipima utapewa majibu, utaambiwa una HIV, HIV positive. Ukienda utaambiwa una cancer wewe. Lakini kumbe sio cancer, adui alitengeneza kitu. Wakati ulipokuwa unasikia hali fulani, maandiko yanakutaka uombe kwanza. Biblia, maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi vifanyike. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo umepatikana na mabaya, umeletewa habari mbaya, umeletewa taarifa mbaya, maandiko yanasema uombe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanakutaka uombe. Sauti ya Mungu inakwambia uombe. Kuna watu ambao wana fedha benki, kuna watu ambao wana akiba ya kutosha. Wakipata shida wanakimbia kwa daktari. Ukikimbia kwa daktari atakupima, atakwambia atakachoweza kukupima, lakini kabla ya kwenda kwa daktari ulipaswa uombe. Kwa sababu kwenye kuomba kunabadilisha mawazo na mipango ya adui ambayo alikuwa ameikusudia kwenye maisha yako. Kuna jibu ambalo daktari akikupa litakugharimu, litakuchanganya kabisa. Lakini kama ungetanguliza maombi, kuna kitu ungekuwa umekiharibu huko nyuma. Na bahati mbaya sana, sasa sio madaktari wote, madaktari ambao tunawategemea watupime, watupe majibu, wakati mwingine hata hawako vizuri namna hiyo na huyo Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo shetani anaweza akamtumia huyo huyo kukupa majibu ambayo sio. Kuna mama mmoja alienda kupima kwa daktari, akakutikana na virusi vya ukimwi. Na akawa amekuja, watumishi, ninaomba mniombee, nina virusi vya ukimwi. Lakini wakati namuombea nikagundua huyu mtu hana virusi vya ukimwi wala hajawahi kuwa na hiyo shida. Nikamwambia mama, mbona wewe una virusi vya ukimwi? Akaniambia, mtumishi, nina vipimo kabisa, yaani mimi ni mwathirika. Kumbe yule mama alipoenda kupimwa alibadilishiwa majibu, akapewa majibu ya mtu mwenye virusi vya ukimwi, alafu mwenye virusi vya ukimwi akapewa majibu ya kwake. Akaenda akapima, wakamwambia tulikutafuta sana, majibu ambayo uliondoka nayo hayakuwa ya kwako. Walifanya mabadiliko kidogo. Lakini hakuwahi kuwa, lakini hofu ambayo ilikuwepo ndani yake, angekufa kwa ajili ya lile tatizo, lakini alikuwa tatizo lake, angekufa kwa tatizo la mtu mwingine. Kwa hiyo kuna mtu ameondoka ana furaha kwamba yeye ni mzima, kumbe yeye ndo muathirika. Alafu kuna mtu ameondoka ni muathirika, kumbe yeye ndo mzima. Ile hofu inaweza kukua. Kwa hiyo omba, jifunze kuomba unapopatikana na baya lolote. Mtumishi, mimi nilisikia ni kifua tu, nilisikia kama kikohozi tu. Yes, maandiko yanakutaka uombe, kwa sababu kuna vikohozi vingine vya kutengenezwa. Unaweza ukaenda ukapewa jibu, ukaambiwa una pumu. Kuna watu waliambiwa wana pumu na wala hata hawana pumu. Aliyekupima hakuwa vizuri, hakuwa sawa sawa. Shetani ameamua kumtumia kupitisha cha kwake, na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Maandiko yanakutaka uombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kuna wakati unasikia moyo wa kuchangamka, kuna wakati unasikia furaha moyoni, hamna chochote kilichofanyika, lakini unasikia tu furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Maandiko yanasema huu wakati ni wakati wa kuimba zaburi, huu wakati ni wakati wa kumsifu Mungu, huu wakati ni wakati wa kumwelezea Mungu matendo yake makuu na ya ajabu. Kila wakati, wakati wowote una kitu cha kufanya. Kuna wakati unasema najisikia vibaya, natamani nikakae mahali nilie. Huu wakati unatakiwa uombe. Kuna wakati unasikia umechangamka, unatamani upate marafiki zako, uwakusanye, have fun. Lakini maandiko yanakutaka uombe. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, aombe. Ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi, imba zaburi. Alafu mstari wa 14 maandiko yanasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, amekuwa hawezi, umekuwa huwezi. Wewe unajisikia ni mgonjwa, umelala kitandani, huwezi kufanya chochote, huwezi kujishughulikia mwenyewe. Maandiko yanatuambia ukiwa katika hali ya namna hiyo, unatakiwa uwaite wazee wa kanisa nao wakuombee na kukupaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua tena. Na hata ikiwa amefanya dhambi, yani hata kama Hiyo sababu ya tatizo ulilonalo ilikuwa ni dhambi. Kule kuomba kwa imani kutasababisha uinuke na Mungu atakusamehe kwa sababu ya maombi yaliyofanyika. Nadhani unaanza kuona mzigo na umuhimu wa maombi kwenye maisha ya watu. Kuna watu wanasema, mwalimu mimi siwezi kuomba, mwalimu mimi sijui kuomba, najuaje? Kwa taarifa yako ni kwamba hakuna mtu anayejua kuomba. Hakuna mtu anayejua kuomba. Maandiko yanasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Anatusaidia udhaifu wetu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo kumbe tuna anayetusaidia. Ni kama mimi hapa naweza nikasema sina sauti ya kuwafikia watu 5,000, lakini tuna maiki. Hii maiki inanisaidia kwa namna ambavyo nisingeweza. Nitaongea kawaida, lakini PA system itanisaidia. Maiki itapeleka sauti kwenye PA, PA itanisaidia, watu wengi watasikia. Ndivyo ilivyo maombi. Unapoomba sio kwamba unajua kuomba sana, na wakati mwingine umeomba kidogo tu, lakini Mungu amekujibu sana. Amekujibu sana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu anayetusaidia udhaifu wetu. Kuna wakati unamsikiliza mtu akiomba unasema, wow, ningekuwa najua kuomba kama huyu mtu, ningekuwa mbali sana. Ningekuwa mbali sana. Ngoja nikwambie, hata huyo unayemsikiliza kwenye vipimo vyako unaona anajua kuomba, anaweza kupangilia tu maneno, lakini aina ya maombi Mungu anayotaka hakuna mwanadamu aliyefikia hicho kiwango. Na ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu, anatusaidia kuyachuja yale maneno, anayapeleka jinsi yanavyotakiwa kwenda kama maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba. Hata kama hujui kuomba, wewe pata muda, mwambie Mungu ninaomba nisaidie. Mungu ninaomba nipe neema. Vile vitu ambavyo unaweza kumueleza rafiki yako, eleza hivyo hivyo kwa Mungu. Na hayo ndio maombi. Kwamba Mungu ninatamani nifanikiwe katika hii biashara. Mungu ninatamani niwe na amani kwenye ndoa yangu. Mungu natamani magonjwa yaondoke kwenye familia yangu. Mungu ninatamani, kuna vitu vimenichosha. Hayo ndio maombi. Vile ambavyo unaweza kumueleza rafiki yako wa karibu, unaweza ukamueleza Mungu. Maana Mungu anakaa kwenye nafasi zote. Anakaa kwenye nafasi ya rafiki, anakaa kwenye nafasi ya baba, anakaa kwenye nafasi ya mfalme, anakaa kwenye nafasi zote. Mungu anakaa kwenye nafasi zote zote. Anaweza kukaa kwenye nafasi zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maandiko yanasema ungameni, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ungameni dhambi zenu. Kwa maana ya kuungamaniana, maana ya kuungama ni kuzungumza yale maswala. Kuna mtu unayeweza kumwamini. Kuna mtu huyu mtumishi huyu naweza nikamwamini. Naweza nikamwambia tatizo langu linalonisumbua. Naweza nikamwambia changamoto yangu. Naweza nikamwambia dhambi inayonizinga kwa upesi. Sasa hii huwezi ukamwambia kila mtu. Ni mtu unayemwamini, mtu unayemuelewa, mtu ambaye unajua anaweza kuyabeba mambo yako. Unaweza ukakaa naye ukazungumza naye, alafu mkaomba pamoja, mkaombeana kwa pamoja. Maandiko yanaruhusu hicho kitu. Ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi. Ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Mpate kuponywa katika nini? Katika aina ya hizo dhambi ambazo zinawasumbua. Alafu maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kama wewe ni mtu mwenye haki, kuomba kwako kunafaa sana. Ila hakufai tu, kunafaa sana endapo utaomba kwa bidii. Kuna wale watu ambao wanaomba kidogo kidogo, kistaarabu, kula kistaarabu, kula kwa afya, omba kwa afya, kidogo sana. Alafu basi. Maandiko yanasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana endapo tu ataomba kwa bidii. Kama huombi kwa bidii, basi wewe ni wa kawaida kama watu wengine. Na ndio maana wakati mwingine hujapata majibu ya vile unavyovitamani, hujapata majibu ya vile unavyovitaka. Ni kwa sababu gani? Hujaomba kwa bidii. Unapaswa uombe kwa bidii. Uombe kwa bidii. Nimeshakueleza hamna anayejua kuomba, lakini haimaanishi kwamba ndo guarantee kwamba tusiombe. Bado unapaswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nimalizie hapa kwenye mstari wa 17 na wa 18. Maandiko yanatueleza tofauti yetu sisi na Eliya. Maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Sikia. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii, mvua isinyeshe, mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Naomba nizungumze hapa kitu kidogo. Huyu mtu ni hatari bwana. Huyu mtu ni noma. Huyu mtu ameomba mvua isinyeshe, sio ugonjwa upone. Wewe ukiambiwa uombe ugonjwa upone na mvua isinyeshe miaka 3.5, una nguvu ya kufanya lipi? Unaweza kusema, hey, Mwalimu, ngoja mimi niombe tu ugonjwa upone. Ngoja tu niombe. Eliya alikuwa amevuka hivyo viwango. Alikuwa viwango vya juu, na hapa alikuwa anapambana kwa habari ya kuthibitisha Mungu wa kweli ni nani. Anataka watu wamwamini Mungu wake. Alijiamini huyu jamaa, akaenda mlimani akaomba, Mungu, mimi kama Eliya ninaomba, sio wewe Mungu umesema, mimi Eliya ninaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5 mpaka kwa neno langu. Nikishasema ndo mvua itanyesha. Alafu akaamini jamaa akaondoka. Na mvua kweli, Januari, Februari watu wakaandaa mashamba. March hamna mvua. May hamna mvua. June hamna mvua. Julai hakuna mvua. Ule mwaka ukapita. Kwa hiyo vyakula vilivyokuwa vinaliwa ni vyakula vilivyolimwa mwaka jana na vikapanda bei. Wakajiamini, wakajua mwaka kesho mvua itanyesha. Januari hamna mvua, Februari hamna mvua, Machi watu wameshaandaa mashamba wanasubiria kupanda, maana mwaka jana hawakuvuna. Na wakulima wana mahesabu yao, kama mwaka jana mvua haikunyesha, basi mwaka huu mvua itanyesha, na mwaka huo pia mvua haikunyesha. Sasa nikwambie kitu, kila aliyekuwa anajua kuomba alianza kuomba. Yaani hata waliokuwa na muabudu Baali nao waliomba, waganga wa kienyeji, maana mvua ni ya wote. Mvua ni ya watenda dhambi, mvua ni ya wasio na dhambi, mvua ni ya makahaba, mvua ni ya wanandoa, mvua ni ya kila mtu anategemea mvua. Kwa hiyo kila mtu aliomba kwa Mungu wake mvua inyeshe. Okay, mvua haikunyesha. Na mwaka wa tatu tena mvua haikunyesha, pamoja na kwamba wameomba. Okay, naomba nikuulize swali. Maombi ya nchi nzima na maombi ya mtu mmoja, eti maombi ya mtu mmoja yamefunika maombi ya watu wote, ilikuwaje? Nini kilichotendeka? Kwa nini mvua haikunyesha wakati wote wanaomba? Kuna waliokuwa wanamwamini Mungu wa kweli katika ile nchi, wako waliokuwa wanamwamini Mungu wa kweli katika ule mji. Kwa nini hata kwa maombi yao basi Mungu asisikie na afanye mvua inyeshe? Unaweza ukawa na majibu mengi, lakini ngoja nikwambie kitu. Wote waliomba kweli, lakini hakuna aliyefikia kiwango cha maombi ya Elisha, ya Eliya. Hakuna aliyefikia kiwango cha maombi ya Eliya. Kama wangefikia kile kiwango, mvua ingenyesha. Lakini kiwango alichoomba Eliya, kiwango cha imani aliyokuwa nayo, kiwango cha uhakika alichokuwa nacho, hakuna mtu aliyekuwa na hicho kiwango. Wengi walikuwa wanabahatisha, wanaomba alafu wanasubiria kuona kama mvua itanyesha, na haikunyesha. Na maandiko yanasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Maana ya tabia moja na sisi, alikuwa anasikia njaa, alikuwa anaenda haja, alikuwa anakasirika, alikuwa anafurahi, alikuwa na vitu vyote ambavyo wewe unavyo. Alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Lakini kilichomtofautisha yeye na sisi, yeye aliomba kwa bidii, na kule kuomba kwa bidii kukawa kunampa majibu ya maombi yake. Kwa nini mpaka leo una majibu ya maombi? Sio majibu ya kufunga mvua, ya kufunga huo ugomvi kwenye hiyo familia, ya kufunga hayo matatizo kwenye hiyo familia. Kwa nini huwezi? Ni kwa sababu hujaweza kuomba kwa bidii. Ni kwa sababu hujaweza kuomba kwa bidii. Oh, mwalimu, mimi nina dhambi sana, siwezi kuomba. Nani amekwambia una dhambi? Na maombi ya wenye dhambi sasa ndio yanasikilizwa, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa kama una dhambi, wewe ndo mtu right. Yaani wewe ndo mtu sahihi, unatakiwa uombe kweli kweli. Yesu anasema hakuja kwa ajili ya watu wazima, alikuja kwa ajili ya watu wagonjwa. Tabibu haji kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya watu wagonjwa. Na mgonjwa ni mimi hapa na mgonjwa ni wewe hapo. Tunatakiwa tumsogelee huyo Yesu anayeponya, atuponye magonjwa yetu yote, atuponye matatizo yetu yote, atusamee dhambi zetu na atuponye na magonjwa yetu katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ndio hivyo. Eliya kilichomtofautisha ni uwezo wa kuomba kwa bidii. Alafu maandiko yanasema tena, akaja akaomba tena, mvua ikanyesha. Okay, mbona hawa wengine waliomba mvua haikunyesha, hawa hawakuwa na bidii? Ukisoma wakati Eliya anaomba mvua inyeshe, maandiko yanasema aliomba mpaka kichwa kikaingia katikati ya miguu yake. Yaani alikuwa anaomba serious. Pamoja na kwamba yeye ndo amefunga, ili afungue mvua ilibidi aombe maombi yaliyozidi maombi yale yaliyofungia mvua. Kama kiwango cha maombi yake kingekuwa kidogo chini ya yale maombi aliyokuwa ameyaomba, basi asingepata majibu, pamoja na kwamba yeye ndo alifunga. Nasema mwalimu, unaongea kitu gani? Yes. Angeomba maombi chini ya yale maombi aliyoomba mwanzo, mvua isingenyesha. Na hilo ndilo lilowakuta watu wote waliokuwa wanaomba kwenye ule mji. Walikuwa wanaomba maombi chini ya kiwango. Kwa hiyo Eliya aliomba, akaomba, akaomba tena. Utasema mwalimu unaongea kitu gani? Aliomba akamtuma mtumishi wake Gehazi akamwambia nenda kaangalie kama kuna wingu. Akaenda akamwambia hamna wingu kabisa. Wingu ni leupe, hamna wingu lolote. Yaani huko juu ni kweupe. Akaendelea kuomba tena. Akamwambia mtumishi wake nenda tena kaangalie. Kwa nini anamwambia nenda kaangalie? Amepiga prayer, lakini ndani ya ulimwengu wa roho anasikia kuna kitu, lakini nje kwenye ulimwengu wa mwili bado hakijatokea. Wewe unajua nini? Uzima wako uko katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa nje hatuuoni. Na kinachoweza kuutoa katika ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa mwili ni maombi. Kama hutaomba hauwezi kuvitoa vilivyo rohoni kuvileta mwilini. Maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2. Waraka wa tatu wa Yohana kama sijakosea, waraka wa tatu wa Yohana, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maandiko yanatutaka tufanikiwe na tuwe na afya zetu kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Kumbe kuna mafanikio yaliyoko rohoni, kuna mafanikio yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Hayo mafanikio ili kuyavuta katika ulimwengu wa mwili tunatakiwa tuombe. Kama hatutaomba, hayo mafanikio yatabaki katika ulimwengu wa roho. Nazungumza kitu gani? Wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Oh, kumbe kuna mapenzi yanayotimizwa mbinguni ambayo tunatakiwa tuombe ili yaje yatimizwe duniani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapenzi yanayotimizwa mbinguni. Hayo mapenzi tusipoomba hayawezi kutimizwa duniani. Na ili yatimizwe duniani lazima mtu aombe. Kwa hiyo kama unataka mapenzi ya Mungu yatimizwe kwako, lazima uombe. Jifunze kuomba, jifunze kumtafuta Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Basi dakika chache hapa nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Niombe mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Lakini kabla ya kuomba mapenzi ya Mungu kutimia kwako, niulize roho ya neema na maombi kwenye maisha yako. Mungu ainue ile kiu ya kumtafuta kwa bidii. Mungu akuinulie ile kiu ya kumpenda. Maandiko yanasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Umpende Mungu lakini umtafute kwa bidii ili umuone. Unamtafutaje? Unamtafuta kwa kujifunza vingi kwa habari yake, lakini na kujifunza kuomba na kujifunza kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuombe. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameamua kuungana nasi asubuhi ya leo kusikia kutoka kwako. Asante kwa vile ambavyo umezungumza na sisi mfalme wangu. Asante kwa vile ambavyo umesema na sisi baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba neema yako. Ninaomba huruma zako kwenye maisha yetu e Bwana. Ni kweli kabisa kuna vitu vingi hatuna kwa sababu hatuombi. Ninakuja kwenye maisha yangu e Bwana. Ninaruhusu neema yako kwenye maisha yangu e Bwana. Ninaruhusu upendo wako kwenye maisha yangu e Bwana. Nisaidie niweze kuomba. Nisaidie, nipe roho ya neema na maombi katika jina la Yesu Kristo. Adui ameninyang'anya maombi na ndio maana ameviiba vyangu vingi kwa urahisi. Katika jina la Yesu Kristo, nami nakataa kutendwa kwa hila, nakataa kutendwa kwa akili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, nauliza neema yako, nauliza upendeleo wako, nauliza damu yako. Hiyo damu inayonena mema inene mema kwenye maisha yangu. Hiyo damu inayonena mema initakase katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Maombi ambayo yamekamatwa, ile namna ambayo adui amenifunga kinywa ili nisiweze kuomba, ninakataa hiyo hali, ninakataa kukamatwa, ninakataa kuzuiliwa kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kuna kipindi nilikuwa naweza kuomba, lakini sasa siwezi kuomba tena. Ninakataa hiyo hali, ninakataa hiyo hali, ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Na zaidi sana e Bwana, ninakuja kwako, ninaomba Mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu, yale ambayo ni mapenzi yako, kusudi la kuumbwa kwangu litimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninajiombea, ninaombea ndoto zangu, ninaombea mipango yangu, ninaombea kesho yangu, yale ambayo ni mapenzi yako yatimizwe. Najua ya kwamba unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kubadilika, na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa katika jina la Yesu. Huyo shetani, huyo adui anayezuia makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu, ninamkemea, aniachie, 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 aniachie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nauliza neema yako e Bwana, nauliza neema yako e Bwana katika jina la Yesu. Vya kwangu vilivyoshikiliwa viachiliwe, vya kwangu vilivyoshikiliwa viachiliwe, vya kwangu ambavyo vimezuiliwa katika ulimwengu wa roho viachiliwe katika jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu, mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante e Bwana unayejibu kwa moto. Asante Bwana utendaye. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kile ambacho umeniambia siku ya leo, na asante maana utafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, amen, amen. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema sana. Ni muda mwingine mzuri kabisa, unaweza ukatoa sadaka yako nzuri kupitia namba ambazo unaziona kwenye skrini yako. Mungu akubariki, nikutakie siku njema sana siku ya leo. Mungu akubariki. Ulikuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urassa, na nikutakie muda mwema na wakati mwema. Karibu sana, tumsifu Mungu wetu na kumwabudu Mungu wetu katika roho zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen.